Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kuendelea kufuatilia mafundisho yangu ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Nakumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Lakini pia unaweza ukashare, unaweza ukacomment, unaweza ukalike na Mungu akubariki sana. Sasa leo tutajifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba maana halisi ya kushindwa, maana halisi ya kushindwa, maana halisi ya kushindwa. Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye mafundisho haya, na mafundisho yakafanyike baraka kwako, mafundisho yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Maana halisi ya kushindwa. Kuna watu wengi ambao ni wepesi wa kukata tamaa. Watu wengi ambao wanakuwa ni wepesi wa kuvunjika moyo. Watu wengi ambao wameshindwa kwenye maeneo mengi, na wameshindwa kuendelea tena kwa sababu tu ya kushindwa kwao, kwa sababu tu ya kushindwa kwao. Lakini tunaposoma kwenye Zaburi 25, maandiko yanajaribu kusema kwamba mngojao Bwana hataaibika hata mmoja. Na kwa nini maandiko yanazungumzia kwa habari ya kumngoja Bwana? Maandiko yanazungumzia habari ya kumngoja Bwana kwamba kuna wakati mwingine, kuna wakati ambao utakuwepo wa kushindwa. Kuna wakati ambapo hutapata matokeo uliko unatamani kuyapata. Sasa kuna watu ambao wasipopata matokeo ambao walikuwa wanatamani kuyapata, basi wanaishia hapo, wanaishia hapo, wanaishia hapo. Lakini kumbuka kwamba sisi watu ambao tumeokoka hatukuumbiwa kushindwa. Maandiko yanasema tunaposoma kwenye Warumi 8:35 mpaka 37, Paulo anajaribu kusema kwamba ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu? Je, ni njaa? Je, ni uchi? Je, ni upanga? Anasema maana kwa ajili yake tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini Paulo anajaribu kueleza matukio mbalimbali ambayo mara nyingi yanakuwa sababu ya watu wengi kushindwa, yanakuwa sababu ya watu wengine wakati mwingine kuvunjika moyo. Anasema ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu? Ni kweli tupo hapa duniani na maandiko hatujaahidiwa kwamba hatutapitia magumu. Hakuna kitu ambacho kitakwenda tu kiulaini. Unaona majitu mengi ambayo yamefanikiwa ni majitu ambayo hayakukata tamaa. Kwa maana halisi ya kushindwa ni nini? Maana halisi ya kushindwa nini? Maana halisi ya kushindwa ni kuacha kujaribu tena. Maana halisi ya kushindwa ni kuacha kujaribu tena. Watu wote waliofanikiwa kwenye biashara sio kwamba walianza tu biashara yao ikashamiri. Watu wengi waliofanikiwa kwenye kilimo sio kwamba walianza tu mambo yakawa safi. Watu wengi walioanza hata ambao yamkini saizi ni maprofesa, ukifuatilia historia yao kuna wakati mwingine ambao hawakufanya vizuri. Lakini nini kilichopelekea? Hawakukata tamaa. Kwa maana halisi ya kushindwa ni kuacha kujaribu tena. Maandiko tunaposoma kwenye Mithali 24:16 inaandika inasema kwamba kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena. Kumbuka anamzungumzia mtu mwenye haki. Wakati mwingine ukiwa unaishi sawasawa na Mungu anavyotaka, sio kwamba hiyo sio sababu ya wewe kutokupitia kwenye changamoto, sio sababu ya wewe kutokupitia kwenye magumu. Pamoja na kukaa kwenye mapenzi ya Mungu, pamoja na kukaa kwenye kusudi la Mungu, pamoja na kuishi sawasawa na Mungu anavyotaka, hiyo haikuondoi wewe kwenye kupita kwenye mitihani mbalimbali ya maisha. Anasema mwenye haki ni mwenye haki. Anasema mwenye haki huanguka mara saba. Kwa kuna wakati ambapo mwenye haki anaweza kaanguka, kuna wakati mwenye haki ambapo anaweza kashindwa, lakini kuanguka kwake hakumfanya baki pale chini. Anasema mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena. Kwa maana halisi ya kushindwa ni kuacha kujaribu tena. Watu waliofanikiwa kwenye biashara zao, ukiwaulizia, walifanya mara ya kwanza wakashindwa, lakini wakajaribu tena. Walifanya mara ya pili inawezekana wakashindwa, walifanya mara ya tatu wakashindwa, lakini hawakuacha kufanya tena.
Wewe ni nani ambaye unashindwa mara moja alafu unaacha kufanyi tena? Wewe ni nani ambaye unafeli kwenye masomo mara moja alafu unasema kwamba mimi shule basi? Wengine ni maprofesa, lakini haimaanishi kwamba hawajawahi shindwa. Kuna wakati ambapo walifeli, lakini wakaendelea na masomo, wakaendelea kusoma kwa bidii, wakajaribu kuangalia ni wapi ambapo walikuwa wamekosea, wakarekebisha. Ikiwa inawezekana kwamba kulikuwa na uzembe ambao ulikuwepo, kwa wakaongeza bidii, wakaongeza bidii, wakaongeza bidii, wakabadilisha namna yao ya kusoma, lakini sasa ni maprofesa. Tunaposoma habari ya Thomas Edison ambaye aligundua balbu hizi ambazo tuna balbu hizi, balbu za umeme, balbu za umeme. Inasemekana kwamba Thomas Edison alishindwa mara 10,000. Kuna wengine ambao wanasema mara 10,000, kuna wengine wanasema mara 10,000, mara 10,000 alishindwa. Lakini aliposhindwa hakuacha kujaribu tena. Aliposhindwa kufuma mara 10,000. Lakini leo tunamsoma Thomas Edison ni mtu ambaye alifanya mambo makubwa, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye aliposhindwa hakuacha kujaribu tena, hakuacha kufanya tena. Kwa maana halisi ya kushindwa ni kuacha kujaribu tena. Ni kuacha kujaribu tena. Tunaposoma kwenye Mathayo 24:13, Yesu akasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa tafsiri nyingine, mtu ambaye hatakata tamaa, mtu ambaye hatavunja moyo, ndiye ambaye atajiweka kwenye nafasi ya kufanikiwa, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye utumishi, atajiweka kwenye nafasi ya kufanikiwa, iwe ni kwenye masomo. Watu waliojaa uvumilivu. Hakuna tumaini kwa watu ambao ni wepesi wa kukata tamaa. Tumaini lipo kwa watu ambao ni wavumilivu. Tumaini liko kwa watu ambao hawavunjiki moyo kiurahisi. Kwa Yesu akasema atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Nami nakwambia, inawezekana wewe ni mfanyabiashara, inawezekana wewe ni mkulima, inawezekana wewe sijui ni shughuli gani ambayo unaifanya. Haijalishi umeshindwa mara ngapi, usiache kujaribu tena. Usiache kujaribu tena. Usiache kujaribu tena. Kushindwa kwako iwe darasa, ujue ni namna gani nyingine nzuri zaidi ambayo utafanya kwa mara nyingine. Tunaboresha namna ya kufanya na maana namna ya kufanya mambo yetu mengi kwa kushindwa wakati mwingine. Wakati mwingine tunajifunza kupitia kushindwa kwetu. Kwa maana halisi ya kushindwa ni kuacha kujaribu tena. Watu walioshindwa ni watu ambao hawakujaribu tena. Thomas Edison alitengeneza balbu mara ya kwanza akashindwa, lakini akajaribu tena, akajaribu tena, mpaka leo tunafurahia balbu. Tunafurahia balbu. Lakini kuna mtu mmoja ambaye aliposhindwa kuacha kujaribu tena. Aliposhindwa kujaribu kuacha tena. Namkumbuka babangu mwaka 2002 alienda kulima eneo moja inaitwa Ismani. Mwaka 2001 alienda kulima eneo moja inaitwa Ismani. Akalima ekari 100, lakini mvua haikunyesha. Baba yangu akasema kwamba kilimo ni uvumilivu. Hakuna tumaini kwa watu ambao ni wepesi wa kukata tamaa. Watu wote waliofanikiwa ni watu ambao waliposhindwa walijaribu tena, waliposhindwa walijaribu tena, waliposhindwa walijaribu tena. Waliofanikiwa kwenye biashara, waliofanikiwa kwenye kilimo, waliofanikiwa kwenye masomo, waliofanikiwa kwenye eneo lolote ile, yoyote, yamkini saizi ni profesa au ukiulizia historia yake, sio kwamba alienda alikuwa na faulu kila siku, na wakati ambapo alishindwa, lakini hakukata tamaa. Aliangalia ni maeneo gani ambayo anaweza kaboresha, akaboresha zaidi. Kwa sababu kila unaposhindwa kuna jambo ambalo mnajifunza ambalo litakusaidia katika utakapoanza kujaribu tena, utafanya kwa namna ambayo ni tofauti na ile ya kwanza. Maana halisi ya kushindwa ni kuacha kujaribu tena. Ni kuacha kujaribu tena. Haijalishi umeshindwa mara ngapi. Haijalishi umeshindwa mara ngapi. Maandiko yanasema kwenye Mithali kwa mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena. Inuka tena. Inuka tena. Kushindwa kwako sio sababu ya kuacha. Si kushindwa kwako sio sababu ya wewe kukata tamaa. Inuka tena.
Kama unatamani kufika mbali, kama unatamani kufanikiwa, basi haijalishi umeshindwa mara ngapi, inuka tena, inuka tena, inuka tena, maana wote waliofanikiwa ni watu ambao walishindwa mara kadhaa, lakini hawakuacha kufanya tena, hawakuacha kufanya tena, hawakuacha kufanya tena, hawakuacha kufanya tena. Kama wewe unatamani kweli kufanikiwa, basi hata kama umeshindwa, kushindwa kwako isiwe sababu ya wewe kukata tamaa. Hatukuumbiwa kushindwa, tuliumbiwa kushinda. Na ndio maana Paulo akasema kwenye Warumi 8:37 kwamba katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Roho ya ushindi ipo ndani yako. Roho ya ushindi ipo ndani yako. Bwana nakuinue tena, Bwana nakupe nguvu mpya tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana nakupe ufahamu mpya wa wewe kufanya jambo hilo ambalo ulikuwa umeshindwa kwa namna nyingine ambayo ni bora zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema ya kuinuka tena na kusonga mbele na iwe juu yako katika jina la Yesu. Na utakapochukua hatua hii, ninakutangazia kwamba mwisho wako utakuwa ni mzuri kuliko mwanzo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.